Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hello, what's up? It's my hope you're doing fine, mtazamaji wa Global TV. Karibu tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Leo bwana nazungumzia mambo ya mlo wa biriani. Hapa nikizungumzia kichakula ni yangu matumaini utakuwa unanipata vilivyo, kwani ni chakula chenye ladha ya tofauti na kinachopendwa na wengi ikiwemo mimi mwenyewe. Ukipata pale biriani lako la nyama, kuku, viazi, sosi ya kutosha nini, lazima tumbo lijae. Okay. Wiki iliyopita ni wiki ambayo ilikuwa na vibe sana kwangu. You know what? Okay, ilikuwa hivi. Wakati natoka maskani kwenda kiwanja cha 40 Forty Lounge kilichopo pale TABATA-BIMA jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata burudani ya bendi ya Mapacha Orijino, iliyo chini ya Khalid Chokoraaa iliyokuwa ikiperform siku hiyo mara T Mariam huyu hapa. Basi vidume vilivyokuwa pale full kupiga mbinja na wengine wakishangilia ile kinoma. Ilikuwa hivi, MARIAM SELEMANI a.k.a Mariam wa Biriani, kutokana na kujizolea sifa nyingi kwa sababu ya upishi wake wa biriani pale Tabata. Vijana wa pale wanakuambia kwenye msosi Mariam anatisha balaa. Alafu vile vile umbo lake nalo linazidi kuongeza appetite ya mtu kutaka kujipakulia chakula kingi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya vijana ambao wanamsifia Mariam kutokana na maumbile ya Mwenyezi Mungu, kwani amebarikiwa. Mashallah. Wanakuambia anajua kutoa jiko bonge la moja la biriani, usipime. Hii aisee siwezi acha, inabidi nami siku moja nikapige usese. Okay, anyways, come back on the topic. Wakati bendi hiyo ikibengisha kwa stejini pale, Mariam wa Biriani aliitwa apande mbele. Ndipo akaanza kutembea kwa maringo kama kinyonga, huku akiwa amevalia kigauni chake hiki kilichomshona mwili, young boys wanaita ngita ya mwili ile ndindindi. Ilikuwa ni kama star fulani mkubwa ametoka ghafla wakati alipokuwa akitembea kwa maringo huku akirusha mawe, jambo ambalo lilozusha shangwe kwa midume waliokuwa ukumbini pale. Da, lilikuwa bonge moja la ujiko. Hebu twende short break kwanza kutazama video hii.
Wateja wangu walikuwa wanajua biriani napika Big Brother, lakini na surprise baada ya Ramadhani nitaonyesha wapi na jiko langu liko wapi. Tarajieni matangazo yangu soon. Karibuni sana.
Njoo, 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 njoo. Subiri, kuna jitu mmoja bishi sana. Kila nikimwambia MARIAM BIRIAN ndio kiboko ya mabiriani. Hebu njoo. Njoo sogea hapo. Ehe, ehe. Huyu bwana ni kiboko. Hebu mwambie kwamba surprise.
Sasa wakati hayo yakiendelea, kulikuwa na rumors kutoka kwa njemba zilizokuwa pale ndani, huku akionekana kumkubali ile kinoma. Jamaa mmoja nilimsikia akimsifika kusema, huyu dada jamani ameumbika. Hata hivyo Mariam alipokuwa pale stejini alisema maneno mafupi tu, kwa huduma ya biriani yake soon itarudi kwa mahewa kama kawaida. Alistop kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani, hali iliyopelekea kelele la kufa kiumbe ile yani. Oh, Mariam wa biriani anatisha kama upupu wa kiangazi. Oh my God, that's really cool. Tukio hili lilichukuliwa na Richard Bukos na kuandaliwa na Ananias Edigan. I go by the name Juju Dafa, ambaye nimeweza kukurushia hewani. Thank you for watching Global TV.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.